Poa.
Pole nimewaharibia. Nilikuwa nataka kuongea na wewe leo kidogo.
Mimi?
Eh.
Ah, unaweza niambia. Unaweza songa niambie.
Sawa, asanti. Sasa nilikuwa nakuja kupiga story na wewe kidogo. Niliona kwa mtandao vitu za Aisha Jumwa zikitambaa zikitambaa. Ni ukweli unampenda Aisha Jumwa?
Yes. Mimi personally nampenda sana Aisha Jumwa.
Lakini kupenda inataka na moyo, kwa sababu nimekupata umekaa na mrembo mwingine, siwezi jua ni dadako ama mpenzi wako, siwezi jua.
Huyu ni mrembo wangu, but sasa mimi unaona saizi Aisha Jumwa akijitolea kunipenda, nitampea roho yangu yote. Na si ati kuna kitu nataka kutoka kwake, si ati nataka pesa, si ati kuna kitu nataka. Mi nataka tu bora anipende.
Sasa we unampenda tu na roho moja tu.
Eh.
Na sasa utaachia nani mrembo wetu?
Ah, si kuna wanaume wengi wako single. Hmm? Kuna Andrew Kibe ana bibi, pia anaweza pata hapo ka mtu.
My sister, wewe unaweza sema aje kama leo brother wangu amechukuliwa na Aisha Jumwa, ameenda na wewe umeachwa hapo na wewe ndo mpenzi wake. Utasikia aje?
Hadi nimekosa neno sababu mimi nishampenda.
Unampenda?
Sana.
Alafu wewe unataka kuacha mpenzi wako tu kwa sababu ya Aisha Jumwa. Penda mahali pamoja. Unampenda nani sasa?
Nimekwambia ni vile nimekwambia tu, ikitokea hivyo nitampeleka venye anataka.
Ni sawa tu. Wasikilizaji, mmeelewa, mmemwona, si mshaona? Anapenda Aisha Jumwa lakini ako na mrembo, na anaweza acha warembo wote akachukua Aisha Jumwa kwa sababu anampenda sana na hapendi, amesema hapendi pesa zake, anapenda tu hivyo Aisha Jumwa bila pesa zake. Ndio hivyo sasa, umeelewa?